Ndugu mtazamaji wa Koboy TV, uko na mimi Deconnexion Batterie Faible Benja Kisu, na hapa niko na mke wa Kotelvo Mwanapoto. Ataweza kujitambulisha kwa majina ili watu waweze kumjua. Shem, vipi? Niseme tu kwa jina la Shem. Vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Kwa majina?
Kwa majina naitwaga Ana.
Ana tu.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi ukaunganisha Kotelvo, Ana bin Kotelvo Mwanapoto.
Yeah, hiyo inawezekana.
Au si? Inawezekana.
Yeah.
Ah, labda tu niongee kitu kimoja mpaka ufikie kuwa hapa Columbus. Kinini kilipitikana mpaka ufike hapa?
Kinini kilipitikana mpaka nifike hapa?
Yeah.
Si kwa sababu mume wangu amenioa ndio maana niko hapa.
Kwa sababu mme wako.
Yeah.
Ulianzaje kukutana na mme wako mpaka ufike hapa?
Nilianza kukutana naye mpaka nifike hapa.
Yeah.
Aliendaga kwetu.
Alianzaga aje? Kwa hiyo yeye alifikaga tu akujui au mjui akakwambia twende kwetu na mkaenda?
No, tulianzaga kujuana Afrika. Tukaanza kudate huko hivyo Afrika. Tuseme kwa sababu anda kujaga Marekani mbele yetu. Tukakuya sana tukakuya, tena tukaendeleza mawasiliano yetu na mpaka hivi tumefikiana kuchukuana tuka na yeye.
So kipi ambacho kilichokushawishi mpaka ukuwe na Kotelvo Mwanapoto mpaka kwa sasa hivi? Na kwa sasa hivi mpaka ufike kwao, kipi kilichokushawishi ukasema mimi naolewa na Kotelvo Mwanapoto?
Hakuna ambacho kinishawishi zaidi ya kumpenda.
Zaidi ya kumpenda.
Yeah.
Hivi kitu gani ambacho wewe unachoandaa kwa ajili yake?
Kitu gani ambacho naandaa kwa ajili yake?
Kwa sababu najua mpaka sasa hivi hajakuwa hapa. Na si ni kama vile Koboy TV tuko hapa kuja kupeleleza na kujua ukweli kuhusiana na wewe na Kotelvo Mwanapoto.
Kipi ambacho naandaa kwa ajili yake?
Yeah. Inakuwa ni vigumu sana kuitika vipi? Wewe ni shemeji yangu. That's one, hauwezi ukasema kitu na mimi nikashinda kukielewa sana zaidi sana. Ila tu naomba kwanza nijue ukweli kuhusiana na wewe na Kotelvo Mwanapoto.
Vitu ni vingi tu ambavyo naandaa kwa ajili yake. So lazima
Kama kipi? Kama kitu kipi ambacho wewe unaandaa? Unajua mwenyewe hayuko hapa, si tu ni kama marafiki zake.
Yeah.
Yeah. Ila naomba kwanza nijue ukweli kutoka kwako. Kipi ambacho umeandaa kuhusiana na Kotelvo Mwanapoto?
Ni vingi.
Usiyempenda kaja.
Ni vingi, sio lazima hadi nivitaje.
Okay. Labda niongee na kitu kimoja. Niongee kwanza kitu kimoja. So nafikiri mwanamke akiwa kwao, watu wanasemaga kama ni kama vile soda ipo wapi dukani. So ambaye atapenda kuja kununua, anakuja kununua. Au tuseme anakuwa kama vile nguo, ambaye atapenda kuja kununua nguo anakuja kununua. So hiyo unaichukuliaje na unaipataje kwenye akili zako?
Mimi siwezi nikachukulia kihivyo sana kwa sababu mimi sina mtu wa hivyo sana.
Au na mtu wa hivyo.
Yeah.
Labda tu niongee kitu kimoja. Kipi ambacho kilituma sana mpaka ukue hapa Columbus na wafanye sherehe kuwa wewe ni mke wa Kotelvo Mwanapoto? Kipi kilichokushawishi au kipi ambacho kilikushawishi mpaka ufike hapa? Sijui kama unaweza ukaniambiaje kwa hilo.
Kipi ambacho kinishawishi? Nikizani nilishasema na uliniuliza swali mbele na nikakujibia. Ni kwa sababu nampenda mume wangu na kwa sababu tulipanga kuoana mimi na mume wangu na ndio maana niko hapa.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kilichokushawishi mpaka ufike hapa, mpaka kwenye hiki chumba cha mamukwe? Hakuna kitu kingine tofauti na hicho mpaka eti ulimpenda mume wako?
Hakuna. Hakuna kingine zaidi ya upendo. Ndio nishawishi mpaka nikakuwa hapa.
Okay. Hapa umewakuta umewakuta wanaitaga wa bwana mkubwa. Hapa umewakuta wa bwana mkubwa, hapa umewakuta wanaitaga wa nani?
Mawifi.
Mawifi, yes, umewakuta mawifi. So kipi ambacho umeandaa kuhusiana na mawifi wako kama we ni manya? Kifupi, mi ni Mbembe. Kama we manya, kipi ambacho umeandaa kuhusiana na mawifi wako?
Mi sina chochote kitu ambacho naandaa kwa ajili yako. Naweza nikasema tu nawapenda sana.
Unawapenda?
Yeah.
Unawapenda kuhusiana na nini? Na kipi kilichokushawishi mpaka uwapende?
Kwanza niseme wamenipokea vizuri, wamenifurahia, mimi pia nimewafurahia, ndio maana nimesema nawapenda sana.
Okay. Before hujavaa hivi ulikuwa unavaa sare moja matata sana hivi ambao mimi mwenyewe nilijiulizia nikashinda kuelewa imenunuliwa shilingi ngapi. So labda Wewe na siri yako ya nawe na mme wako, ulinunua ngapi ile nguo?
Ile nguo tuseme kifupi, mume wangu ndio ndo alinunuaga. Tuliendaga kusoko kama ilikuwa ni juzi. Tukaenda tukanunua, alinunuaga 1500.
1500, 150, right?
Yeah.
Okay, don't worry. So ndugu mtazamaji wa Koboy TV, uko na mimi Deconnexion Batterie Faible Benja Kisu. So labda niongee neno la mwisho. Kwa gisi umefika hapa, alright? Umefika hapa, umeonaje mazingira ya hapa Columbus au mazingira ya hapa ambako umefikia?
Nimeona toko vizuri, nimeyapenda, nimefurahia hivyo basi.
So kuna wengine ambao wanasemaga eti mimi siwezi kaa downtown kwa sababu unajua hapa uko downtown. Si tunakaaga kwetu kule Kubabondo. So hapa umefika downtown. Sasa kuna wanawake wengine ambao wanasemaga eti mimi siwezi kaa downtown, kuna mabunduki sana, watu wanakufa sana. Hiyo imefikaje akilini mwako?
Mimi siwezi nikasema kitu. Kwa cha kwanza mimi napendaga kukaa downtown. Kwa hiyo siwezi nikasemea downtown ni kitu kibaya kwa sababu mimi ni mtu ambaye napendaga kukaa downtown.
Kwa hiyo kipi kilichokushawishi mpaka upende sana kukaa downtown?
Mazingira tu ya downtown.
Mazingira.
Yeah.
So ungemkuta mume wako akai downtown na wewe kule kwenu ulikotoka ulikuwa unaishi downtown. So changamoto ingekuwa ni ipi sasa?
Ningevumilia kwa sababu ni mtu ambaye nampenda. Yaani sehemu yote ile ambayo ningemkuta anaishi tu ningefurahia kwa sababu mimi nampenda.
Okay, naona kama mke wa Kotelvo Mwanapoto bado anatukwepa kwepa. Ila tunataka sasa nijue ukweli kutoka kwake. Upo tayari?
Yeah.
Amesema yupo tayari. Unampendea zaidi sana nini? Au umempendea nini mume wako mpaka ufike hapa Columbus? Ufikie kuolewa naye, umempendea nini?
Nimempendea nini? Nimempendea nini?
Bado hujaniitika, bado hujaniitika. Ila nataka tu useme tu neno la mwisho na nikate interview yangu. Umempendea nini mme wako? Na alianzaje kukutongoza mpaka ufikie kumpenda? Na mpaka ukue hapa? Nini ilichosababisha mpaka ukue hapa Columbus na umempendea nini?
Mimi sisema nampenda kitu fulani kwa sababu mimi nani nishangaga tu na mimi nampenda. Kwa hiyo siwezi nikasema nampenda kitu hivi hivi hivi. Kwa hiyo siwezi nikataja hivyo.
Kwa hiyo ulimpendaga bila sababu yoyote ya kusema kwamba kuna neno ambacho lililokushawishigi mpaka umpende?
Hakuna hata moja. Na mimi nishangaga tu, nilijikutaga tu nishampenda. Yeah.
Okay. Ndugu mtazamaji wa Koboy TV, uko nami Deconnexion Batterie Faible Benja Kisu. So najaribu kupiga story na mke wa Kotelvo Mwanapoto. Kotelvo Mwanapoto ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana kusapotia watu Afrika kama Follow Bugatti, Kapulu Matete, kama
Pale Badalton Gid.
Da, no.
Nani? Yeah. Badalton
Family Music kama sijakosea, kama Family Music. So labda tu niseme kitu kimoja.
Bayang Chat.
Okay, Bayang Chat. So labda niseme kitu cha mwisho na nikate interview yangu. Sijui unanielewa. Hivi utachukua tabia gani kwa hao watu wote ambao uliwakuta hapa? Maana hapa kuna watu wengi sana, so kila mtu ana tabia yake. So naona tabia yako kibinafsi, tabia gani ambayo utaichukua kuhusiana na hao watu wote ambao uliwakuta hapa?
Mimi nitakuwa tu na tabia nzuri, siwezi nikakuwa na tabia mbaya. Kwa sababu umenionyesha tabia nzuri na mimi inabidi nionyeshe tabia nzuri.
Swali la kizushi.
Yeah.
Nimesikia maneno mengi huko. Gisi nilipofika nisikia maneno mengi, sijui amekuja mimba, sijui amekuja nini. Hizi changamoto au hizi story ulizisikiaje akilini mwako? Ni kweli au vipi?
Sio kweli.